Sekta binafsi nchini imempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kwa ushirikiano mkubwa alioutoa katika kukuza sekta hiyo hapa nchini katika kipindi chake chote cha uongozi. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa 8 wa Baraza la Taifa la Biashara jana usiku, mwenyekiti wa kamati ya utendaji ya TNBC ambaye pia ni katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue amesema mkutano huo licha ya kumpongeza Rais Kikwete ulijadili kwa kina namna ya kuweka mazingira bora ya biashara katika nchi. Amesema suala kubwa lililojadiliwa katika mkutano wa 8 ni utalii, ambapo wajumbe walijadili kwa kina namna ya kuongeza mapato ya serikali kupitia sekta ya utalii hapa nchini, ambayo kwa kiasi kubwa imeonekana kutoa mchango mkubwa kwa taifa.
Utalii ni sekta ambayo inaingiza fedha za kigeni kuliko sekta nyingine yoyote, na ina nafasi kubwa sana katika kukuza uchumi, katika kutoa ajira kwa Watanzania, na kwa hiyo imeonekana ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo nalo tulilizungumza sana leo, na kulikuwa na kamati ambayo iliteuliwa tangu mkutano wa 7, imefanya kazi yake vizuri sana ya maeneo yote yanayotakiwa kushughulikiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi hapa nchini Dr. Reginald Mengi alichukua wasaa kumpongeza Rais Kikwete kwa juhudi kubwa za kukuza uchumi na hasa kuijali sekta binafsi ambayo ndio muhimili wa uchumi katika nchi. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Godfrey Simbeye ameiomba serikali kuingilia kati suala la kodi katika mazingira ya biashara, huku pia akishauri serikali kupunguza wingi wa kodi pamoja na taasisi zinazosimamia wafanyabiashara katika ulipaji wa kodi ili kuepuka usumbufu.
Wewe binafsi na serikali yako mmekuwa sikivu sana kwa kutatua matatizo ya sekta binafsi kiasi kwamba mlifikia hata kutushirikisha katika kila ngazi ya maamuzi, hususan kwenye kuandaa sera na sheria mbalimbali na kanuni zake.
Sehemu kubwa ya mazingira ya biashara ambayo tumeiongea kwa kina sana ni swala la matatizo ya masuala ya kodi na masuala ya hizi taasisi ambazo zina regulate biashara Tanzania. Zimekuwa ni nyingi sana, kodi zinakutana za kila aina. Kwa hata Mheshimiwa Rais ameongea kwa kina sana kwamba kuna haja sasa ya kuangalia kwamba sio kama wafanyabiashara hawapendi kulipa kodi, lakini hatutaki usumbufu. Kama tunataka kulipa kodi kwenye sehemu moja, basi tulipe kwenye sehemu moja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.